Nilishangaa sana Miguna, na wewe ni mtu kumbavu sana. Nilishangaa sana baba mzima kama wewe, mtu wa more than 70 years, bado unachochea watoto wa Gen Z, watoto wetu sisi. Sisi ndio baba wadogo wa Gen Z, wewe sasa ndio baba wetu. Yaani unakuja hapo kwa space, oh, unakoroga kabisa, unakoroga hapo, unakoroga hapo. Ya, tunakubaliana hii mambo ya Gen Z vile ilianza ilikuwa nzuri sana, even mimi nilisupport kwa sababu nilijua hao vijana wameanza kujielewa na wamejua wako wapi, wanataka kwenda wapi. Lakini sasa wakora kina Boniface Mwangi, akina Miguna Miguna wakaingilia sasa, mnataka nchi yetu ichomwe, mnataka watu wakuwe destroyed. Wewe ni baba wa maskini wewe Miguna. Hata watoto wetu wa Gen Z sidhani kama wanataka kuwa maskini, sidhani kama wanafikiria kuwa maskini, lakini wewe unachochea hapo sijui sasa wewe Miguna umefanya kazi mwaka hii yako yote, eh? But you are nothing because you are empty. Unajua ile siku ingine mimi nilikufungulia ukuje Kenya, I cleared you and that was your right. Siku kuclear ati kwa sababu nilikuwa nakufanyia favor, that was your right. Na tulikaa na wewe 2 3 hours, nikajua uko chini sana, nikajua kwa nini hata Tinga na ODM na Uhuru walikuwa na issues na wewe because you are empty. Ni Kiingereza mingi lakini empty space. Kwa hiyo akili ya Kiingereza mingi, you're just a let down as a parent. How can you fuel our young generation? Oh, these guys, they have been you doing what? This is our country. And I want to tell our Gen Zs, and I want to tell Kenyans, if you want to know that we are ahead as Kenya, just go just here, South West Africa. Just visit about 5, 10 countries, and then you'll appreciate our country. I want to tell you, Miguna, your crooks, Boniface Mwangi and others, our country first. It's not about Sudi, it's not about William Ruto, it's not about anybody else. Let us rectify our things in a manner than even when we